Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kuchomwa kwa pembe za ndovu kule Kenya ni hasara kwa nchi yao?
Wewe unaona hasara, unajua unaona hasara.
Eh? Kwa sababu ndio inakuwa kama hasara. Labda tu tuanze kusema hivi kaburini, eti kaburini, karibuni. Hii Kiswahili naye anasumbua.
Masai, Masai, Masai.
Karibuni hapa kunitokea wimbi kubwa sana ya ujangili, watu wanaua wanyama, ujangili inatokezea hiyo makati wanyama na utalii ni mapacha, iko hivi, utalii na wanyama, wanyama hakuna, utalii hakuna.
We, bila utalii, bila wanyama
Sasa kwa mfano uchumi yetu sisi tunaona upande ya tembo, upande ya simba, upande ya wanyama wote, watalii kikuja uchumi yanavimba. Sasa hii tembo kwa mfano ndio inapanda.
unapanda, sio unavimba.
Sasa tembo inakufa kwa mfano, pembe inachomolewa ile, inakamatwa kama vile Kenya kule walikamata ile pembe wakachoma. Sasa hiyo ni hasara kwa nchi yao ama sio hasara kuchoma ile pembe?
Si hasara kwa maana ya kwamba endapo hawatachoma, maana yake nini? Serikali si watapata pesa, pesa itatumika kwenye mambo ya maendeleo ya kawaida, si ndio?
Safi sana.
Siku ya mwisho serikali itakosa nguvu ya kukemea, kwa sababu huwezi ukaweka nguvu kukemea kitu ambacho baadaye zile pembe mnauza mnapata pesa.
Maana tunauza kwa bahati mbaya ilikuwa imeshachomolewa
Kile kitu sio rasmi. Umeona, ni sawa, yani ukihalalisha kile kisheria, ina maana pia hata madawa ya kulevya uhalalisha, ukiyashika miauze, si wanapata pesa. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia athari yake ni kubwa. Kwa hiyo siku ya mwisho ukija kumfunga labda muuza madawa kulevya, anaweza akasimama na hoja kwamba pembe za ndovu ni illegal, lakini mbona mliziuza? Si ndio? Basi na hii ni product kama zile tuziuzwe, ziendelee kuuzwa. Ina maana utakuta vitu vingi ambavyo viko illegal vitakuwa vinahalalishwa kufanyika.
Kwamba endapo wale wa Kenya watafanya biashara zile pembe za ndovu, ina maana hata wale wananchi wa pale Kenya watatambua kwamba ile ni biashara inauzwa hata sehemu fulani. Ina maana wale wa Kenya watakapoenda kuuza kwenye lile eneo, ina maana na wananchi watajua.
Kwamba inajulikana kwamba hizi pembe za ndovu zina market na ni nchi za Asia,
na ndio maana ikachomolewa.
Sawa, zina market, lakini kwa wananchi wa kawaida kama mimi kutambua kwamba ni sehemu gani zinapouzwa, ugumu unakuja hapo.
inajulikana hiyo. Ehe.
Lakini endapo kama wale watu wa Kenya, ile serikali ya Kenya itafanya biashara ya zile pembe za ndovu isipozichoma, ina maana wananchi wote watajua hata sehemu zinapouzwa.
Kuna vitu lazima tuvifikirie kwamba kwa mfano labda iza kwamba labda ikakamata sukari ya magendo, tuchukulie kwamba ile sukari ya magendo tukaichoma, wakati kuna watu ambao wanahitaji nini msaada wapate hiyo nini hiyo sukari. Sasa kwa sababu kile kitu ni kwamba kimekuwa yani kimejulikana na umma wote. Sasa baada ya kujulikana, kama kuna sehemu kuna market ambayo inanunua, kwamba ni bora yani ikajadiliwa kwenye bunge kwamba jamani, tembo wameshakufa, hatuna namna nyingine ya kuwarudisha, na hiki kitu kina market, ni bora tukauze tukasaidia kujenga shule, tukasaidia kujenga hospitali, tayari itakuwa imesaidia katika jamii.
Kuna msemo wa Swahili,
Dada naye pale anasema alafu na huyu pia.
Mi na support kama alivyosema huyu hapa. Tembo tayari washakufa. Ah, haina haja ya kuzichoma kwa sababu yani hata wakisema eti itaendelea, hamna, wanaonya, afu zile pembe za ndovu zinauzwa, zinafanya maendeleo kwa taifa. Mi naona ni hasara tu.
Yaani kila kitu ni illegal. Umeona? Kitu ambacho sio halali. Kwa hiyo yani nani, kwa uelewa wangu mimi naona yani hakina hasara na walivyofanya ni jambo zuri.
kuna nasikilia kwamba kwa sababu lakini yule ana akili yule ananikumbusha kitu moja, kama sasa madawa ya kulevya yanakamatwa, tutangaze kwamba inakamatwa, tunatafuta mteja fasi tusukume ili tuweze kupata hela.
Ndio maana yameitwa madawa ya kulevya.
Unaona?
Hizi pembe zinatumika Japan kutengeneza sanamu zile miungu miungu yao.
Jo
Sio kwamba madawa ya kulevya yanadhuru watu. Watu wengine wanakwenda
jo
Yeah.
mental. Sijui unaelewa maana ya mental?
jo, lakini sio legally
Lakini pia madawa ya kulevya, unajua kuna madawa mfano ukiugua kuna ile nusu kaputi wanakuwekea ni zile ni madawa kabisa yale
jo,
Yeah.
bado
ambao ukija kuyauza huku ni yana athari. Umeona?
Ndio maana nakwambia prescribe.
Kwa hiyo mtu anaweza akasema jamani, mimi siendi kuwauzia watu wakajidunge, napeleka hospitali.
nauza hospitali. Umeona sasa?
Sasa ndio hiyo, napeleka hospitali. Ndio maana hapa tunasema kwamba kuna nchi ambazo zimejitambulisha kabisa, zimesema
Sasa
Ndio,
kwamba sisi tunataka kununua legally.
ndio.
Umeona, tunataka kununua legally.
Ni trade, nipe nikupe. Ndiyo, hawa ng'ombe wameshakufa, hamna kitu tutakachofanya.
Tembo. Tembo tuko tulienda kwenye ng'ombe tena sasa hivi.
Tembo Tembo wameshakufa, hamna kitu tutakachofanya. Sasa tumebaki na zile pembe, kwa nini tusitengeneze hela, eh?
Mimi nilikuwa bado sijamaliza stori yangu.
Mbona mnajifanya wazalendo sana, eh?
Bado unanikatisha Tumaini.
Mbona mnajifanya wazalendo?
Tumaini unanikatisha.
Wanajifanya wazalendo.
Bado sijamaliza maneno yangu.
Haya, haya basi.
Hapa tumekamata hii pembe ya tembo. Tunemkamata na mtu ambaye anauza kidogo, alafu anaye hela. Ile hela yake na yenyewe kwa sababu naye ni mbaya, inauzwa ni ya majino ya tembo. Tuchome na hiyo hela tusiweke kule.
Ile pesa haitumiki, ndio maana hata kama zile kwenye kuna kitu inaitwa money laundering. Ile pesa hata kama ni milioni 100 USD inachomwa.
Mbona hatujasikia kwenye taifa habari?
Ah, ngoja ngoja, okay, natoa mfano, sijui kama utakuwa ngoja nikupe mfano dada.
Mbona hatujasikia?
Sawa.
Zinakuwa zimehifadhiwa sehemu.
Naomba nitoe mfano, sijui kama utakuwa relevant.
Ndio.
Marekani, sawa, walikuwa wametrack hawa magaidi. Sawa, ICC walikuwa wana hazina ya dola milioni 100. Sawa, lakini ile hazina walienda wakailipua, lakini walikuwa na uwezo wa kuiaccess, lakini wakaenda kuilipua.
Sasa Marekani, tushasema Marekani
Sawa. Ah, bado
Mariakani.
hii ni third world country.
Mariakani ni kweli hiyo hela hii.
Marekani
Wana yani huwezi ukatumia hiyo pesa.
sasa Marekani.
Umeona? Lakini pia ngoja tuje kwenye mfano kwamba okay, mmejengea nyumba, mashule. Hivi kumbukumbu yake ni nini? Kwamba jamani, tembo aliuliwa ndio maana tuna hili jengo.
Tembo ya
Kwa hiyo mnaacha, ni sawa na mtu amemgonga mtoto wako, sawa? Amefariki, asa basi nikupe hela. Unachukua ile hela, unajengea nyumba bana, lakini wewe unafikiri ukiona ile nyumba unakumbuka nini?
Ndio, ndio.
msiba.
Lakini unajua sisi wa
Msiba.
Nalia.
Tanzania,
Na wanyama wana haki zake, na wanyama wana
Yeah,
ngoja
haki zake
yeah.
nikwambie, sisi wa
vile vile.
Unaona?
Tanzania tunajipata tunapenda sana wanyama, tunapenda sana wanyama mpaka watoke watu nje waje Tanzania waanze kupiga kelele kuhusu tembo wetu, ndio sisi tunaanza kuamka.
Wanempigia makofi.
Mbona sisi wenyewe hatuanzagi kupiga makelele kuhusu tembo wetu kama tunawafanya kweli kama sisi ni nani animal friendly?
Mimi nipiga makelele.
Waafrika kwa ujumla hatuna mapenzi sana na wanyama
Sana hakuna kabisa.
kama wazungu. Hata bundi akiingia ndani anaweza akamchukua akamtunza akamweka, sawa.
Mm.
Ndio.
Lakini ni maswala ya ufahamu pia yanaingia ndani, lakini pia hata mchango wa tembo mwenyewe.
Sisi hata pingu inapiga manake.
Unajua kuna watu ambao wanakuja wengi tu Tanzania au Kenya wanaenda kwa ajili ya tembo. Au unavyoenda Iringa unapita pale Mikumi ukiona tembo unafurahi. Kwa hiyo badala ya kuwaua tuwaache, kwa sababu watakuwa ni endelevu, wanaingiza. Kwa hiyo ukimuua kesho tutakosa watalii wa kuja kuwaona.
Sasa
Kwa hiyo unapata pesa mara moja, lakini baadaye mwaka kesho utapata pesa. Fikiria mwaka huu tembo wote wamekufa. Kuna watu ambao hawatakuja.
Mimi hoja yangu ninavyoona, kwa sababu yale meno ni tembo ambao walishakufa na yale meno yamepatikana na yapo yamehifadhiwa katika ulinzi unaotakiwa. Kwa hiyo kulingana na hali ya kiuchumi, yale meno yanaweza kauzwa, ile hela inaweza ikafanyia kwenye shughuli. Tuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike, unaona, inafanyia tu bila matatizo, ila tu kwa sababu tumeshagundua kwamba ujangili hapo nyuma ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa sasa hivi tumesimama sisi wenyewe, kwanza hata kielimu sasa hivi Tanzania tunatisha, unaona, na ndio swala tunalosimamia sasa hivi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo haya mambo yote yaliyokuwepo nyuma hayatakuwepo.
Kwamba kishahalalishwa kisheria kwamba kiuzwe na kikasaidia jamii, hakina hasara yoyote, kwa sababu ni tayari ni kitu ambacho kimetokea, hatuwezi tukakirudishia.
umeona? Haya sasa hapa nimepata maneno ambayo inanipa kizunguzungu. Tukisema tuuze, watu watajua tukichomoa hii majino ikikamatwa si itauzwa, hamna matatizo. Tukisema tuchome na ile hela tuchome, bado ni hasara. Lakini sasa tuache tukae wapi?
Wewe unaonaje?
Naona mtu asiue tembo tena, sababu tembo ukiua unakula mbegu, ukiua mnyama tunapoteza utalii.
Ni kweli kabisa.
Tukipoteza utalii, wale hata kuona ile ngozi nyeupe inakuwa hata uoni. Kila siku tunaonana sisi rangi yetu tinted tu, tinted tu basi mpaka mwisho.
Kabisa kabisa. Alafu nyewe Wamasai mnavyopenda ngozi nyeupe, eh?
Bala.
Mpaka unakuta kila saa tuko karibu nao hivi.
Mm?
Angalia.
Lakini kweli jamani, tusi wachome, tutasahau, tutasahau, maanake usipochoma pia unakuwa unaendeleza kitu ambacho si sawa.
Ndio. Tuchome ndio ile tuweze kumbukumbu itakuwa. Na hela ile ikiuzwa ile ya majino tukikamata na choma moto yote. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapa kama ukiokota kanoti ambayo kanauzwa majino ya tembo utachoma. Kama kawaida, tembelea mitandao ya kijamii, tazama tazama pale kwenye kompyuta yako ama simu yako, andika tu Bongo 5 utapata habari moto moto.
Na hapo utaona kipindi yetu ya Minibuzz. Na ukienda YouTube tena ukitazama na tokonyua pale kwenye YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.